Nashukuru sana. Sasa nafikiri labda mtaalamu wetu afisa kutoka kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, afisa wa ustawi wa jamii ndugu yetu Darius, kwa kweli tunakushukuru sana kwa kuungana na sisi na tumemwalika mahususi baada ya kuona hii changamoto ambayo imejitokeza, tukaona sasa ni wakati wa kuongeza nguvu katika kutoa maarifa, kuwajengea uwezo hawa walezi na wazazi. Si tulitarajia na wazazi wawepo. Sasa tunaye mtaalamu afisa ustawi wa jamii ambaye anafanya kazi chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Naomba sasa nimkaribishe rasmi ili aweze kutusaidia, labda kwa mfano wazazi tulitamani wawepo. Je, kuna umuhimu au hakuna umuhimu? Sasa nafikiri kitaalam, wewe kama mtaalamu wetu utatufahamisha, labda tutajua zaidi, lakini walezi ndio hawa. Serikali inatutaka na sheria ya mtoto inatutaka kwamba watu wote ambao wanahusika katika malezi, yani dada huyu wa kazi anapoletwa nyumbani tayari anakuwa yeye ni mlezi na ana wajibu ambao sheria inamtaka. Kwa hiyo hayo yote leo tutapata kuyafahamu kwa undani ili tuendelee kujijengea uwezo, kwa sababu kama tayari tunafanya kazi, kuna dada ameongea vizuri pale kwamba sasa hivi tuko ni ajira, manake sasa kuna ile professionalism, ule weledi, yani wa kufanya inavyopaswa. Hata kama ulikuwa upendi, basi ungekaa nyumbani kwenu, lakini ulivyotoa mguu wako ukasema sasa na mimi naingia kwenye ili hizi jitihada za malezi ya watoto, naenda kufanya hizi kazi, hakuna, huna excuse. Ulinzi wa mtoto unakuhusu, malezi ya mtoto yanakuhusu, maendeleo ya mtoto yanakuhusu. Kwa hiyo ni vizuri kuendelea kujijengea uwezo, kupata maarifa ili uweze kufanya ile kazi vizuri, kama mabosi wanavyofanya makazini. Kama ulivyosema, kuna wengine hizo kazi hawazipendi, lakini kwa sababu ile kazi ndio inamwendeshea maisha yake, inabidi aifanye kila siku. Ataenda kazini na atamheshimu bosi wake na atafanya anachotakiwa kufanya, hata kama ni kazi asioipenda. Kwa hiyo hata sisi wafanyakazi wa nyumbani tumekuja huku, aidha ndio tunataka kuanza kama mimi nilivyoanza mwanzo wangu wa maisha, lakini umeshaingia ndio kama hivyo. Maji wanasema ukiyavulia lazima uyaoge. Kwa hiyo sasa hivi hakuna biashara kusema hii kazi siipendi, ndio unaifanya sasa. Kwa hiyo lazima ujue inafanyikaje fanyikaje kwa usahihi ili ufanye vizuri na uweze kuchangia ule mchango wa ustawi wa mtoto na taifa letu. Kwa hiyo mheshimiwa, nakukaribisha sana useme na hadhira hii kwa habari ya kutujengea uwezo kwenye masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya watoto. Karibu sana. Tumpigie makofi jamani.
Asante sana Dada Joyce. Tumetoka mbali na Dada Joyce miaka mingi iliyopita. Toka mwaka 2013 14 nafikiri ndio nilikuwa nakuja hapa kwenye vipindi vya WanawakeLive, tukisema sana mambo mengi sana kuhusu maisha ya watoto na vijana wetu, na leo tena amenikumbuka kama bado nipo wavumi, lakini wamo.
Vya WanawakeLive
Kwa hiyo bado nipo na nipo kweli kweli. Naitwa Darius Damas Kalijongo, ni afisa ustawi wa jamii, lakini pia ni meneja wa mahabusu ya watoto. Mahabusu ya watoto, msiogope. Mahabusu ya watoto. Kuna mambo mengi nayajua kuhusu watoto, lakini pia kuhusu upande wa pili uliozungumzwa kuhusu familia. Labda kabla sijaanza, mimi huwa napenda sana mambo ya kitoto kitoto. Kwa hiyo hii meza itakuwa ya mabosi. Nimesikia kuna mabosi hapa. Hii meza itakuwa ya mabosi. Mabosi mpo? Jamani, na mtoto atakuwa na huyu dada na kaza atakuwa bosi leo. Hii meza ni ya mabosi. Mabosi mpo? Mbona mna mashaka? Jamani, usiwafukuze kazi kama yuko hapo. Leo anakuwa bosi. Mabosi mpo? Ile meza kule nyuma itakuwa ya wadada sasa, wadada. Wadada mpo? Wadada juu. Hii meza itakuwa ya watoto. Kama bosi yuko huko atakuwa mtoto leo. Watoto mpo? Kwa hiyo hii meza ya mabosi, ile ya wadada, hii ya watoto. So nikisema mabosi, maana mnasimama. Halafu kama mlikuwa mmesimama nyie mnakaa. Tunaelewana eh? Ni story fulani nataka niwape story wakati ndo tunaanza, nataka kuanza yale ambayo nataka kuyasema. Ni story. Hii meza ya mabosi, ile meza wadada, hii meza ya watoto. Story inaanza. Jamani, Unajua mabosi hao mabosi wanakuwa wabaya kweli kweli. Mbona wasimami? Ha! Nikisema mabosi wote mnasimama huku. Tumeelewana eh? Nikisema wadada hao wanakaa, si ndio? Alafu nikisema watoto baki wanasimama hao wanakaa. Ninaanza story. Tukae. Unajua jamani, ya maisha watoto wanapewa nafasi sana sana katika jamii. Watoto hawa ambao wanatokana na jamii ni watoto wa mabosi, ambao sasa mabosi hawa katika jamani, mbona kule wanakaa tena jamani? Hatujaelewana. Au mabosi wanaishia wapi? Kata kata tunaanza moja. Yaani mpaka hapa ni mabosi, mpaka hapa. Mpaka mabosi leo, mabosi. Mnajisikiaje kwa mabosi leo? Mabosi wanakuja mpaka hapa, sawa? Halafu hapa ndo wadada wenyewe hao. Nikisema wadada waliokuwa wamesimama wote wanafanyaje? Wanakaa. Halafu hawa ni watoto, sisi ni observer, sisi tunawaangalia huku kwa raha zetu. Tukae. Bosi, samahani naanza kusema bosi, hongera sana huyu, namtaja tu mwenyewe. Vikao vitatu vyote ameshiriki, si ndio? Hongera sana. Aliona umuhimu wa kuja kupata hii elimu ili akasaidie kule nyumbani. Ninaanza. Wadada Center inahifadhi watoto, inatafuta vijana na wadada wa kwenda kulea watoto katika familia zetu. Hawa watoto ambao huwa wanakwenda shule, ni lazima wadada wabaki na ile nyumba, waangalie mambo yote, lakini mabosi nao wakirudi jioni lazima wakute pale nyumbani mambo yamekaa sawa sawa. Lakini hawa watoto wamekuwa ni wasumbufu kwa wadada kwa sababu mabosi wanawadekeza mno. Kwa nini? Kwa sababu wanawalea kama mayai hawa watoto. Kitendo hicho kinawafanya wadada wakereke na kushindwa kuvumilia. Jambo la msingi la kufanya, mabosi, semina hizi zikiandaliwa, kwa kuwa zinajenga uelewa na misingi ya malezi ya watoto, huku wadada wakiwa mstari wa mbele kusikiliza kwa makini, ili wakirudi nyumbani wawe kitu kimoja na mabosi wao, kwa kuwa watakuwa wamepewa misingi yote ya malezi ya watoto ambayo yanajumuisha kuwajali, kuwapenda, kuwathamini, kuwashirikisha, kuwapa fursa ya kucheza, lakini pia kuwakuza kiroho. Lakini sasa wadada wanakuwa wanasema mi siendi kanisani, siendi msikitini, eti kwa sababu nimechoka. Lakini kwa kuwa mabosi nao wanakuwa bize na wanafika mahali wanasema watoto nendeni kanisani na wadada wenu, sisi tunabaki nyumbani. Kitendo hiki katika makuzi ya mtoto kiroho, kitendo hiki katika makuzi ya mtoto kiroho kinaleta changamoto kubwa sana, kwa sababu watoto wanajifunza kutoka kwa wazazi wao ambao ndio mabosi kwenye semina hii. Mabosi, yale mnayoyafanya katika familia zetu lazima tuyaishi, yale tunayoelekeza lazima tuyaishi. Na wadada tuwe makini sana sana kusikiliza maelekezo ya mabosi wenu, kwa sababu na wewe unaweza kumkumbusha bosi, twende wote kanisani, bosi, twende wote msikitini, bosi, hawa watoto tunavyowalea mama sio sawa sawa, kesho watakuwa bomu, si ndio? Anaambiwa mtoto haoshi vyombo, mtoto yeye ni homework tu, homework tu, homework. Hizo homework zitamfanya akae na mume wake? Hizo homework zitamfanya akae na mke wake? Hizo homework zitamfanya ajue kuwajibika? Kwa lazima mabosi, nasisitiza, watoto kushiriki kazi za nyumbani. Watoto kushiriki kazi za nyumbani ni jukumu la mtoto. Tusipoangalia tunatengeneza wadada bora hafu watoto bomu.
Hello, mabosi mseme yes. Hello. Yes. Tusipoangalia wadada watakuwa mama bora, watakuwa watumishi bora, watakuwa kioo cha jamii bora, halafu watoto wetu wanakuwa bomu. Wanakuwa bomu. Message sent and delivered. Asanteni sana.
Twende 50-50.